Hello mpendwa wangu, mambo vipi mshikaji? We ni kijana, we ni kijana ambaye una hustle, we ni kijana ambaye unatafuta, we ni kijana ambaye unapambana kwa ajili ya maisha, we ni kijana ambaye uko kwenye njia ya kujitafuta na bado hujajipata. Hivi unazijua silaha nne ambazo utakazozitumia katika maisha na ukafight mapema na ukaweza kufanikiwa kwa haraka? Hebu kama uzijui, natamani nikujuze. Ukiwa kijana ambaye ni mpambanaji, kijana ambaye una hustle, inatakiwa uwe mwaminifu kwa kiasi kikubwa sana. Uaminifu utakufanya uaminiwe na kila mmoja. Uaminifu utakufanya upate nafasi kubwa ambayo hukutegemea katika maisha yako ya kawaida. Silaha ya pili, inatakiwa uwe unaheshimu sana pesa. Pesa inatakiwa uiheshimu sana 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 kwa kiasi kikubwa. Hata kama ikiwa ni fedha ndogo katika maisha yako, hebu naomba uiheshimu kwa kiasi kikubwa sana. Ukiheshimu pesa, utashindwa kufanya vitu ambavyo havina maana. Utashindwa kufanya vitu ambavyo havina faida kwako baadaye. Silaha ya tatu, inatakiwa uwe mpambanaji, inatakiwa uwe mpiga kazi, unatakiwa uwe mpambanaji na unatakiwa uheshimu sana kazi yako. Ukiwa mpambanaji, usikubali mtu akurustishe katika kazi yako, usikubali mtu akufanye fall down katika kazi yako, usikubali mtu akufanye uluzi katika kazi yako, usikubali mtu akufanye ukate tamaa katika maisha yako. Yaani inatakiwa upambane kazi yako uweze kuifanikisha, jasho lako utakuja kulifurahia baadaye. Silaha ya nne ambayo ni ya mwisho ambayo inatakiwa uizingatie kwa kiasi kikubwa, we mpambanaji kijana, inatakiwa umshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Yaani kila unachoweza kukifanya mshirikishe Mwenyezi Mungu. Kwa kila hatua unayoipiga mshirikishe Mwenyezi Mungu. Kwa kila unachofikiria kukifanya katika kazi yako, hebu mshirikishe Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye uko tofauti sana. Mwenyezi Mungu anaweza akakurahisishia jambo ambalo hukutegemea kuwa utalifanya. Kwa macho ya kawaida ukaliona ni gumu sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni rahisi sana, na utalifanya kwa urahisi sana, na utashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini umelifanya ile jambo na kirahisi na ulikuwa unaliona ni gumu. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo katika maisha yako. Hebu jaribu kufanya hivyo na ukazingatia silaha kama hizo, ni rahisi sana kutoboa mshikaji wangu. Pambana, utakuja kulishukuru baadaye.